Siku hizi zimeingia, mtu akivaa utazani amevaa socks. Hana kauli. Wewe ukisema wale watoto wale wa kike wanaenda kwa mama yao, eti katuzuia tusivai suruali na sisi tunataka kwenda out. Sasa sijui itakuwaje huyu mzee naye na ujaidina wake, anawaambia achaneni nayo, nitamalizana naye chumbani huyo. Kwani yeye kupitia kwenye ujana wake yataisha hayo wanangu, nendeni. Umekwisha wewe, moto unakusubiri na utaswali wewe na siku ya kiyama zero. Tumeharibikiwa. Tuna nini sisi? Tuna nini leo? Majumbani hakufai, kumeoza. Thamani ya mume bado tuko hapo, bado tuko hapo. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alaihi, siku hiyo alikuwa amekaa na mume wake wanazungumza, na katika kuzungumza neno moja alitamka Fatuma ambalo mume wake likawa alikumridhisha. Saidina alikasirika, Saidina Ali alikasirika, alikunja sura. Fatuma anaijua thamani ya mume, alipoitazama ile sura, alipoiangalia akajua Fatuma kwamba huyu bwana amekasirika. Fatuma anajua thamani ya mume. Fatuma ana dini, sio kama wake zetu. Fatuma anajua thamani ya mume. Alipojua kwamba mume wangu amekasirika, alifanyaje? Aliacha kila kitu, akatoka kama alivyo, mguu mosi mguu pili. Fatuma huku analia, akaenda mbele ya miguu ya mume wake, akawa analia na huku akaanza kutamka, mume wangu nisamee, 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 nisamee. Aliomba radhi Fatuma mara 72, hakusamehewa. Mara 72. Saidina Ali hakutamka kwamba nimekusamehe, hakutamka mara 72, na bado anaendelea kuomba. Mara ya 73 ilipofika, Saidina Ali huruma ikamwingia na imani ikateremka katika moyo wa Saidina Ali. Akamtazama Fatuma akamwita, "Hey, Fatuma, Fatuma, nimekusamehe, ila uchunge ulimi wako, chunga ulimi wako na ujue mimi nani Fatuma. Kama wewe ukijui cheo changu, Allah iko cheo anakijua. Fatuma, nimekusamehe, ila uchunge ulimi wangu, ulimi wako uchunge." Fatuma analia, nguo alizovaa zinaloa machozi. Saidina Ali akamwita Fatuma, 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 nini unalia? Mbona nimekusamehe mke wangu, sasa unalia nini? Akamwambia, ninalia mume wangu, ni kweli umenisamehe. Je, na Mungu amenisamehe? Wewe umenisamehe, lakini inawezekana Mungu asinisamehe nikaenda kuangamia mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa naomba niruhusu niende nikamuulize baba yangu Nabii Muhammad, kama wewe umenisamehe, je, na Mungu amenisamehe? Anaondoka Fatuma, anamkuta baba yake amekaa mbele ya nyumba yake, na baada ya salamu anamueleza, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, baba yangu, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mume wangu leo nilikuwa na mume wangu tunazungumza, katika kuzungumza neno moja nikatamka, mume wangu alikumridhisha, nikamwomba radhi mara 72 ya kunisamehe, lakini mara ya 73 akatamka nimekusamehe. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe baba yangu, wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mume wangu amenisamehe, je, na Mungu amenisamehe? Mtume Muhammad akamtazama Fatuma akamwita, Fatuma, elewa ya kwamba radhi za waume ziko pamoja na Mwenyezi Mungu. Midhali mume wako amekusamehe na Mungu ameshakusamehe. Ila elewa mwanangu, laiti ungelikufa bila ya kusamehewa na mume wako, wallahi mi baba yako jeneza lako lia. Mimi nabii, wallahi mguu wangu nisingesimama kulisalia jeneza lako lao ungelikufa kabla hujasamehewa na mume wako. Tazameni thamani ya mume. Leo wake zetu wanayajua haya. Leo nani anaombwa radhi hapa? Nani? Mkeo kukwambia mume wangu nisamee, bahati hiyo utaitoa wapi? Na anaweza akatoka nje akawakusanya wenzie akawaambia eti nimuombe radhi, nimuombe radhi na muogopa. Na wallahi nakwambia kwa jinsi tunavyoishi na wanawake, si ajabu kuna mtu yuko hapa makosa anafanya mwanamke, radhi anaomba mwanaume. Sikukuu ya Idi Nilipopita hapa juzi juzi tulikuwa kwenye sikukuu ya Idi. Wallahi ndugu zangu, kuna misiba majumbani. Wanawake siku ya Idi, sikukuu za Idi wanatoka, wanakwenda kwenye viwanja vya sherehe za sikukuu ya Idi. Siku hiyo umetaka anaenda, hakutaka anaenda. Tena anakuambia kabisa, leo niache, tafadhali leo niache. Siku yangu leo, leo siku yetu. Na nyinyi watoto, baba yenu huyo mtakaa naye. Nyinyi watoto tokeni, nendeni kwa baba yenu. Leo siku yetu ya kustarehe, siku ya Idi leo. Naam, wanawake wanaondoka viwanjani hao, ya Rabbi. Mwanamke anarudi saa 6 za usiku, saa 6 tena ananuka, wakati mwingine mdomoni mwake ananuka harufu ya pombe. Anagonga dirisha, bwana mkubwa amekaa na vitoto, vitoto vinalaliana mpaka vinaliwa na mbwa, anafanya kuvipepea kwenye viti. Mwanamke anarudi usiku saa 6, anagonga dirisha, bwana ananyanyuka anamfungulia mlango. Mwanamke anaingia ndani, na akishaingia bwana anajifanya kukasirika, anamuuliza maswali. Ehe, ulikuwa wapi ndo unarudi saa hizi? Mwanamke anamwambia, tafadhali usinisumbue, nishachoka saa hizi, nahitaji kupumzika, tafadhali niache, tusikorofishane, tutakorofishana kama vipi, nitaondoka nyumbani sasa hivi. Bwana mkubwa anapiga magoti, kashakuwa dhalili, anamwambia mke wangu nisamehe, usiondoke tafadhali, niko chini ya miguu yako, nisamehe mke wangu, sirudii tena, nimekoma, jaziba tu ile. Ikifika hali hii tuna salama sisi? Kiongozi wewe, wewe ni kiongozi au wewe ndio unaongozwa? Arijalu kawamuna ala nisai, iko wapi leo maskini? Tunaisoma kwenye hitima tu. Arijalu kawamuna ala nisai, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ongeza moto. Mwanamke akimjua Mwenyezi Mungu na akimjua Mtume Muhammad, utapata utulivu wewe. Wewe bwana, wewe bwana mwenye haraka, hebu nisikilize wewe. Wewe usiotulizana wewe, unaotaka kuwahi nyumbani saa hizi na nyumbani kwenyewe huja kutengeneza. Angalia faida ya kuwa na mke mwenye dini. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi, mume wake Saidina Ali wakati anatoka na kwenda kutafuta riziki, wakati anatoka kwenda kutafuta riziki, Fatuma alikuwa akitoka na yeye anasimama mlangoni, kisha anamuhusia mumewe. Unajua anamwambiaje? Mume wangu, unakwenda kutafuta riziki, tafadhali tafadhali katafuta riziki ya halali tu, usije ukatafuta riziki ya haramu. Sisi tuna uwezo wa kusubiri shida na misukosuko ya dunia, hata hiyo njaa tunaweza kusubiri, lakini wallahi hatuna uwezo wa kusubiri shida na misukosuko ya dunia ya akhera. Ukileta riziki ya haramu tukishakula sisi, Mungu siku ya kiyama atatutia motoni, huko hatuwezi kusubiri. Sasa ukatafuta riziki na ukikosa, bora urudi mikono mitupu, tutakunywa hata maji. Leo ukitoka wewe, mkeo sana anakuambia kabisa, si unakumbuka leo mimi ndo ile safari yangu ile, ukakope, ukanyang'anye, ukaibe mpaka urudi na nauli hapa. Mimi mwanaume suruali simtaki humu. Yaani kakupa kibali hata kwenda kabali kati yetu. Yeye anachotaka pesa. Fatuma, angalia maandalizi ambayo alikuwa akijiandaa kumpokea mume wake. Fatuma binti Rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa akichukua ndoo mbili za maji, moja anaweka kivulini, nyingine anaweka juani. Fatuma akawa anachukua chakula, anapika chakula, anafunika, lakini pembeni mwa chakula anaweka fimbo.
3, 4 na kuendelea. Fatuma akawa amepanga matandiko hata uani, mpaka uani nje ya nyumba yake. Anaulizwa Fatuma, Fatuma, mbona unafanya vitu vya ajabu? Fatuma binti Rasulillah, umeweka ndoo mbili za maji, hii juani, hii kivulini, ukapika chakula ukaweka na fimbo pembeni. Majirani wanamuuliza Fatuma, lakini pia ukaweka matandiko hata uani. Fatuma, ya nini? Fatuma anasema naam, nimefanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ndugu zangu, mwenye kuriziwa na Mwenyezi Mungu huyo ni sawa na ameriziwa na Mtume Muhammad. Huyo ni sawa sawa na ameriziwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kwa hiyo mme wangu atakaporejea, atakaporudi, nitamuuliza kwamba je, mume wangu, unataka kuoga? Akisema naam, nataka kuoga, nitamuuliza tena, unataka maji gani wewe ya kuoga? Maji gani? Ya moto, ya baridi? Akiniambia ya moto, nitatoa haya ya juani, atakuwa shapata moto. Akiniambia ya baridi, nitamtolea haya ya kivulini, atakuwa yashapoa. Nimepika chakula nikaweka na fimbo, hiki chakula sina hakika kama kitamridhisha. Anaweza akala mme wangu, mara akijaiva, chumvi nyingi, ataghadhibika, atataka kuniadhibu. Ndio maana nikaweka bakora hizi ili nilale anitie adabu. Ni bora nipate maumivu hapa duniani kuliko kupata maumivu akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimepika chakula na vile vile nimeweka matandiko hadi uani, sina hakika mme wangu atakapokuja anaweza akaniambia sitaki kula, sitaki kuoga, nataka kustarehe na mke wangu nisimsumbue. Ndio maana nikajiandaa kumwekea matandiko, atakapotamka pale pale niweze kumpatia haki yake. Tazameni wanawake ambao walimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo yako wapi? Tulipokuwa tuko Zanzibar, nilikaribishwa siku moja msikiti mmoja unaitwa Mwembe Shauri. Nilizungumza na Waislamu baina ya magharibi na isha, na mada ilikuwa hii wanawake. Ndugu zangu, nilizungumza hii mada nilizungumza. Nilipomaliza mada hii, kabla hatujaswali swala ya isha, alisimama imamu mtu mzima, mzee yule akawa analia, akachukua kitambaa akawa anapangusa machozi, kisha akasema, ndugu zangu, sikutaka nisimame, lakini mawaidha ya leo yamenilazimisha nisimame. Akasema, wallahi ndugu zangu, haya mawaidha yote yananikumbusha kisa ambacho kimetokea katika mji wetu hapa. Yule bwana akasema, katika mji wetu kuna bwana, akamtaja kwa jina na akasema, huyu bwana tuna swali naye na mimi ni jirani yangu, tunakaa nyumba moja. Siku moja huyu bwana aligombana na mke wake usiku, ugomvi tulikuwa tunausikia, lakini mwanamke alipojua kwamba mume wake amekasirika akaanza kumuomba radhi, nisamee mume wangu, nisamee, nisamee. Mwisho bwana akatamka kwamba basi nimekusamee. Mwanamke akamwambia, umenisamee kweli? Akamwambia, nimekusamee. Akamwambia, kama kweli umenisamee, naomba utamke tena. Mwanamke anamwambia mumewe, kama kweli umenisamee, tamka ya kwamba umenisamee duniani na umenisamee akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana akamtazama mke wake akamwambia, mke wangu, wallahi wa billahi, nimekusamee duniani na nimekusamee akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Yakaisha, wakalala. Usiku wa manane yule mwanamke mauti akamfikia. Asubuhi mama huyu akatolewa kwenye godoro lake, akawekwa kwenye kitanda cha kamba, akaoshwa, akavalishwa sanda, akaswaliwa barazani mwa nyumba yake, akasafirishwa, akasindikizwa mbele ya Allah. Imamu akawa anasema, wallahi wa billahi, mawaidha ya leo yananikumbusha mwanamke yule, asala iliyoje angekufa hali hajaliziwa na mume wake. Asala iliyoje! Mwenzetu amefanikiwa, amemuongoza mke wake, analo la kwenda kumwambia Mungu katika siku ya Kiyama. Je, mimi na wewe kwa jinsi tunavyoishi na wake zetu, yako wapi leo haya? Wallahi leo mke wako amekuuzi usiku baada ya kukuomba msamaha, ndio kwanza na kutolea risala tena kwa sauti ya juu. Nyumba ya pili na ya tatu wanapunguza sauti za redio na television kusikiliza dume linavyoshambuliwa. Usinibabaishe, usinitie pressure, usiniweke roho juu mwana wa mwenzo kama moto wa kifuu. Chakula hicho hapo kula kama hutaki kwenda. Wewe sio.